Unajua kuna sehemu msimamizi wa mchezaji ana mipaka kumzungumzia mchezaji. Atamzungumzia mchezaji wake kipindi cha usajili. Pale anamzungumza anavyotaka yeye. Hata kama mchezaji ana mkataba anaweza kutafuta tu hata tetesi nini. Unajua sasa wakati mwingine hata hizi tetesi ambazo tunaziandikaga, anakuambia hebu muandike mtu fulani anaenda sehemu fulani. Unaandika tu, unaandika yeye kwa sababu yeye anajua.
Kwamba anahitajika pahala. Yeah.
Na sometimes unajua hizi rumors ambazo mara nyingi ambazo ndo tetesi zenyewe tunazo ambazo zinaandikwa wakati mwingine ni kuwa value wachezaji. Yaani wakala wa mchezaji au msimamizi wa mchezaji anaweza kukuambia hebu mhamishe mchezaji muuze kwenda sehemu fulani. Yaani wewe muandikie tu kwamba anahitajika na timu fulani ili apushi huku kwenye timu inamsimamia, pesa iongezeke au mkataba aongezewe.
Yeah. Thamani iongezeke.
Wapo wachezaji ambao wameongezewa mikataba afu sio kwamba kuna timu zinawahitaji, lakini ni zile tu taarifa kwamba wao wanahitajika huko, wanahitajika huko, wanahitajika huko, wanahitajika huko.
Sio story tu.
Kwa hiyo nyinyi ambao mnamiliki mchezaji mnaanza kuwa kwenye pressure. Tayari mnaanza kumwangalia mchezaji kweli kwa nini anahitajiwa na kwa nini anatakiwa na hizi timu zote hizi kubwa hivi? Hebu tumpe mkataba, labda kuna kitu hapa. Inawezekana huyu kocha ambaye tuko naye hajakiona. Mnajikuta mnampa mchezaji mkataba mpya, alafu kumbe zilikuwa drama tu ambazo alikuwa anaziendesha msimamizi wa mchezaji husika.
Wa mchezaji
Kwa hiyo mwisho wa siku ni biashara. Yeye anataka mchezaji wake thamani yake iwe kubwa. Unajua mfano unaona Kibu Denis kabla miezi 6 kuelekea mwisho wa mkataba wake alikuwa anazungumza Zifu amefunga sijui magoli 20 kwa msimu. Kumbe kafunga goli moja tu msimu uliopita.
Basi.
Lakini ile ni management yake ndio ilikuwa inacheza ile deal. Yaani kwamba sisi tunacheza na waandishi wa habari.
Mchezaji zao na
Watamwandika kila wanavyoweza, watu watamwandika sana. Kutengeneza ile biashara watu wamwandike, sometimes ndio kuna gharama, pesa itatoka na nini. Watu watazungumza sana, watazungumza sana. Angalia mkataba alikuja kusaini na Simba, pesa ambayo amekuja kulipwa almost milioni 400 na kitu wametoa Simba, lakini kama asingezungumzwa vile kupelekwa mara Yanga, mara Azam, mara sijui Wydad, mara sijui wapi, inawezekana hata wakikaa wenyewe wangenegotiate wenyewe isingefika hizo milioni 400.
thamani ingeshuka. Yeah, kabisa.
Lakini kwa sababu ya kuzungumzwa na vile hata nyinyi ambao mnamiliki mchezaji, kuna wakati mnakuwa na ile hofu kwamba inawezekana mchezaji kweli akaondoka.
Akawa ameshuka na akaondoka.
Sasa hebu tumpe mkataba. Kwa hiyo mnajikuta mnampa. Kwa hiyo ni namna tu ya kufanya biashara kwenye mpira. Kwa hiyo Jasmine tumemshuhudia kwenye matukio mengi makubwa akiyafanya kwa ubora, of course pia kwa nafasi yake amefanya kazi kubwa sana. Tulimwahi kumuona pia Barbara Gonzalez amefanya kazi kubwa sana.
The Bantu, the